Unaandika nilivue vazi, yaani kuna mavazi fulani ambayo pia yanaendelea kutambulisha katikati ya maisha ya mtu, yanatambulisha kwamba yule ni mtu fulani, yanatambulisha kwamba yule ni mwanajeshi, yule askari polisi, yule askari magereza, yule JKT, sijui nani kakaenda kakarudi, yanatambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya mavazi yako hata katika ulimwengu wa roho yanaendelea kutambulisha maisha yako, yanaendelea kutambulisha afya yako, yanaendelea kutambulisha ukoo wenu, ya kwamba sisi ukoo wetu ni wa aina hii. Kwa hiyo unatambulishwa pasipo wewe kujua, unatambulishwa pasipo wewe kuelewa. Inawezekana vingine unaelewa kwamba mimi napita kwenye reli fulani au kwenye network fulani, na ile network unapopita nayo unashangaa nini iliyokandamiza maisha yako, nini iliyokandamiza uchumi wako, nini iliyokandamiza watoto wako, nini iliyokandamiza elimu yako. Imekamata kwenye elimu, imekamata kwenye uchumi, imekamata kwenye akili yako na ufahamu. Lolote unaolifanya unashangaa unatambulishwa ya kwamba ukoo fulani ni ukoo wa design hii, ni ukoo ambao haufanikiwagi, ni ukoo wenyewe ni wa magonjwa tu, ni ukoo wenyewe ambao hata biashara unapoanza unafika mahali haiendelei, inakutambulisha kwamba ni mtu fulani. Hilo ni vazi ambalo linakaa katikati ya watu ambao wako wanapambana hata katika ulimwengu wa roho, ile mavazi ndio yanaendelea kutawala. Lakini tuko kwenye madhabahu hii, ninakwambia hivi, hilo vazi lazima linakwenda kuvuka kwa jina la Yesu. Hilo vazi iliyokamata maisha yako linakwenda kuvuka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mchapie Bwana makofi yako juu na vigelegele. Yale mavazi ambayo umetamkiwa, ninamwambia Bwana unayavua. Yale mavazi uliyorushiwa, ninamwambia Bwana anavuka. Lazima giza linaondoka. Mavazi yanapoondoka, nuru inaingia. Mavazi yanapoondoka, uwezo wa Bwana unaingia juu yako. Ukakae juu yako mama, ukakae juu yako kanisa, ukakae juu yako rafiki. Mungu atakuwa ndiye baba yako, hautatahayarika hata kidogo. Waliokuita mwenye kutupwa watakutafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Mshangilie Bwana makofi yako juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo vitu vinavyoendelea kukaa, wanakaa kwenye halmashauri zao, wanaanza kutamka vitu katika maisha yako, wanaanza kutamka laana katika maisha yako, wanaanza kutamka magonjwa kwenye maisha yako. Wanasema hili ndio litamfini, yani tunamvisha. Ukivishwa hilo kutoka ni neema ya Bwana. Hasa unapoweza kutoka, ni hivi umetoka huko kwenye shughuli zako, ukaenda naenda ukasema naenda kwenye madhabahu ya TACC pale kwa mchungaji Mwahangila, hapa pamebeba maisha yako, hapa pamebeba maswali yako uliyokuwa nayo, yale mavazi ambayo shetani amearusha kwako. Ninamwambia Bwana naenda kutoka. Yale mavazi uliyobebeshwa pasipo wewe kujua, yanakwenda kung'oka, yanakwenda kupigwa, yanakwenda kuondoka, na wewe utakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama, watoto watakuwa salama. Ni kwa sababu Bwana anakuangalia namna hii. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Chapie Jehova makofi yako juu na vigelegele. Hebu nisome kwenye kile kitabu kile cha Marko sura ile ya 10. Marko sura ya 10, tanzia ule mstari wa 46 nitashuka mpaka pale chini kidogo. Ukipata basi lazima nisomee hapo ili tuweze kwenda vizuri.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia,
Hata alipokuwa akishika njia,
mkutano mkubwa.
mkutano mkubwa.
Ninarudia tena, wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia
Alipokuwa akishika njia
kutoka Yeriko, Bartimayo yule mwombaji kipofu
Bartimayo yule mwombaji kipofu
alikuwa ameketi kando ya njia,
alikuwa ameketi kando ya njia.
naye aliposikia ya kwamba
Aliposikia ya kwamba
ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake
ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake,
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi nirehemu.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Angaliza chini kidogo hapo kwa baba. Tena tena chini kidogo hapo.
Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, nataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako kwa imani,
Yesu akamwambia, enenda zako kwa imani, imani yako imekuponya.
imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njia.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpige Bwana makofi yako juu. Yaani nikiwa nasoma kipande hiki kidogo cha Biblia, huwa nikifikaga hapo nawaza mbali sana ya kwamba kuna watu ambao wanaiona hali uliyokuwa nayo. Unaposema nataka kwenda kwenye maombi, wanasema nyie huko mnapata maombi, nyie huko mnaenda kufanyaje? Wanaanza kukukatisha tamaa, wanaanza kubeza maisha yako, wanaanza kuwindawinda, sio wanasemaje, wanatamka maneno ya kejeli mengi. Lakini Biblia inasema Yesu aliposikia sauti ya yule kipofu akasimama akasema, mwiteni huyo anayeita. Wakasema, jipe moyo, anakuita. Biblia inasema alipokuwa akinyenyuka, wakampeleka pale, akaruka. Baada ya kuruka, anasema akalitupa vazi. Lile vazi sio kwamba kama mnavyodhania, kuna vazi ambalo lilikaa juu yake. Anasema alikuwa amekaa pale hana tumaini wala haelewi itakuwaje. Ni vivyo hivyo kama wewe hauna tumaini, lakini kuna vazi lipo ndani yako. Umetoka huku umekuja hapa, kuna vitu vinaenda kuwa juu yako. Imani yako uliyochukua ya kukanyaga kwenye madhabahu hii, lazima ukawe mzima, lazima ukawe mzima. Ni neema ya Bwana Yesu aliye hai. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Yesu anapoingia ndani yako, moja na kufanya kuwa kiumbe fulani. Hicho kiumbe ambacho chenyewe hicho Mungu amekichagua kinakuwa hakifanani na vingine vyovyote. Moja, Yesu anapoingia anaondoa lile giza. Akiondoa lile giza, inaingia nuru pale ndani. Lile giza ambalo lilikuwa limetawala maisha yako linapoondoka, Yesu anaingia moja kwa moja, anaanza kupambana na lile giza, anaanza kupambana na yale mapepo, anaanza kupambana na ile mizigo shetani aliyokubebesha, uliobebeshwa na shetani, inaondoka kwa jina la Yesu. Maana yeye ni Mungu ya ajabu. Ikiingia kwa mwanamke mmoja, huyo mwanamke anakuwa salama. Ikiingia kwa baba mmoja, huyo baba anakuwa salama. Iwe kwenye familia unakuwa salama, maisha yako yanakuwa salama. Usalama wa maisha ya mwanadamu uko mikononi mwa Bwana, wala si mikononi mwa watu, wala si mikononi mwa rafiki, wala si mikononi mwa ndugu yako, wala si mikononi mwa familia. Familia inaweza ikakutenga ikasema umetengwa na ukoo huu, lakini Yesu anasema njoo mwanangu na kukumbatia. Anasema mimi niko pamoja na wewe. Wakataja majina mengi ya ajabu, wakasema wewe